Ambao baba umetoka kutabiri unabii mkubwa sana juu ya mama huyu hapa.
Ndio.
Ulianza kutabiri, ulisema unaona herufi cha che chi cho chu.
Ndio.
Na ghafla ukasema unaona che kwamba chembe ya moyo.
Ndio.
Na mama huyu anasema ana shida ya chembe ya moyo iliyomtesa kwa miaka mingi sana.
Ndio.
Baba ukasema ya kwamba unaona misiba ya mara kwa mara kwenye familia yake.
Ndio.
Mama huyu anasema kwenye familia yake wamezaliwa watoto 6.
Ndio.
Lakini wamekuwa wakifa mara kwa mara, wamebakia watoto wawili mpaka sasa hivi baba.
Yes, Lord.
Umetabiri baba, umesema ya kwamba katika tumbo lake upande huu huwa anaona muda mwingine tumbo lake linakuwa gumu. Na umesema kuna roho ya utasa inayomtesa mama huyu. Na mama huyu baba na miaka 35 ana mtoto hata mmoja baba.
Anasema nilitabiri juu yake kwamba ya moyo.
Namba.
Na ndani kuna ugumu kwenye tumbo lake kama aina fulani ya uvimbe. Na kitu hicho huwa kina tabia ya kutembea. Na mara nyingi anaota ndoto juu ya watu waliokufa. Na akilala anapata shida sana usiku mpaka anatamani kuamka akalale mahali pengine.
Yes.
Na wakati huo ule uvimbe ndio uliomletea roho ya utasa. Na amekuwa hana watoto. Anasema jambo hili ni hakika kabisa.
Ni hakika kabisa baba. Labda mama huyu tumuulize hapa alithibitishe kwa umati wa watu.
Mama, unabii huu ni wa kweli?
Ni ukweli.
Kweli hakika.
Ni kweli.
Unajisikiaje Mungu kuongea juu yako?
Najisikia vizuri.
Bas, nenda ukazae.
Sheketeraba.
Piga makofi kwa Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele, mshangilie Mungu kwa ajili ya uponyaji huu mkubwa sana hapa.
Anasema ana miaka 35 umri wake.
35 baba, hana mtoto mama huyu. Yes. Ni hatari.
Lakini Roho wa Mungu amenionyesha shida ya huyu mama. Na ametoa solution kwamba ni lazima huyu mama aende akazae.
Yes.
Na kwao wanakufa. Na yeye anasema wamezaliwa 6.
Ndio baba.
Wamekufa wengine wote, wamebaki wawili.
Na hao wawili baba wapo kwenye maisha yao hayaeleweki, kila siku wanatamani hata kujiua. Manake hata wao maisha yao yamebakia ni machache sana baba. Yes. Mungu wako ni wa ajabu sana.
Roho Bwana ameniambia kifo stop.
Yes.